Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan amemwagiza Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge kuongoza timu ya ukaguzi wa majengo kukagua eneo lote la Kariakoo na kutoa hali ya taarifa kamili ya hali ya majengo katika eneo hilo mara baada ya zoezi la uokoaji kukamilika. Aidha, Rais Dr. Samia ameliagiza Jeshi la Polisi kupata taarifa kamili kutoka kwa mmiliki wa jengo lililoporomoka kuhusu namna ujenzi ulivyokuwa ukifanyika. Rais Dr. Samia ametoa maagizo hayo leo alipozungumzia tukio hilo lililotokea jana tarehe 16 Novemba 2024, ambapo ametoa rai kwa Watanzania wote kuungana kuwafariji wote walioguswa na tukio hilo. Sambamba na hayo, Rais Dr. Samia ametoa pole kwa wafiwa na ndugu jamaa na marafiki wote walioguswa na tukio la kuporomoka kwa jengo hilo na amewahakikishia wananchi kwamba kutakuwa na uwajibikaji. Rais Dr. Samia ameeleza kuwa serikali itagharamia matibabu ya majeruhi na kuhakikisha kuwa waliofariki katika tukio hilo wanastiriwa ipasavyo. Kwa upande mwingine, Rais Dr. Samia amewapongeza vyombo vya usalama, watumishi wa afya na wananchi wote walioshiriki zoezi la uokoaji na amempongeza pia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa uongozi wake wa zoezi hilo. Rais Dr. Samia anaendelea kufuatilia zoezi hilo na ameweza kuwa serikali itaendelea kutoa taarifa za mwenendo wa zoezi la uokoaji. Kadhalika tunaarifiwa ambapo rais alipokuwa akizungumza amesema kuwa hadi kufikia leo Novemba 17, 2024 saa 4 asubuhi watu 84 wameokolewa na kufikishwa hospitali kwa ajili ya matibabu na watu waliopoteza maisha katika ajali hiyo ni 13. Endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi, na hayo ndiyo yanayoendelea kuhusu Kariakoo na jengo hilo ambalo limetokea.